Siku ambayo Bwana ametupa, siku ambayo tunaifurahia na kuishangilia, siku ambayo ametupa fursa nyingine tena kuja mbele zake, kuketi magotini pake, kufundishwa na yeye mwenyewe, lakini zaidi sana kumkaribia kwa haja tulizonazo ndani ya mioyo yetu, mambo yale ambayo yanatusumbua, vitu vile ambavyo vinatutatiza, hatupati majibu ya haraka. Mungu anasema leteni kwangu hoja zenu ili tuweze kusemezana. Na siku kama hii tunapewa tena nafasi ya kuja mbele zake, kusema naye, kuzungumza naye, kusikiliza anatuambia nini, kutupa mwelekeo wa maisha. Nafasi kama hii ukipata, usiachie hata kidogo. Nenda mbele za Bwana mwadhimishe, nenda mbele zake mshukuru, nenda mbele zake umwambie kwamba Bwana, nimekuja mbele yako siku ya leo, siku na saa ile ambayo wewe umepanga, nimekuja nikutane na wewe. Hakuna mtu anayekuja hapa kwa sababu anamfuata mtu fulani. Kila mtu anakuja hapa kwa sababu anatafuta uso wa Mungu, na liwe ndani mwako jambo ambalo linakuleta mahali hapa, ili ukitoka hapa, kutokana na nia ulionayo ndani mwako, Bwana akutane na wewe, akutane na haja zako, akutane na mahitaji yako. Mungu wetu ni mwenye nguvu, tena ni mwaminifu sana. Pale tunapomwita nasikia. Na leo ni siku maalum ya kitu kama hicho, na kama mnavyoona hiki tunachokifanya sasa hivi kitakuwa kinarushwa kwenye YouTube moja kwa moja. Kwa hiyo endelea kumwabudu Bwana katika utakatifu wake, ili na wenzetu wengine wale ambao hawajui kinachofanyika hapa waguswe na kile kinachofanyika hapa, waweze kuja siku nyingine kama leo watashindwa kuwahi. Mungu wetu na Baba yetu, saa hii ametupa ili tukutane naye. Hebu tumwadhimishe Bwana, tumshukuru Bwana siku ya leo kwa kile ambacho amekifanya ndani ya moyo wako. Najua kabisa umekuja hapa kwa sababu ndani kuna nia ya kukutana na Mungu, kuna kitu unataka kumwambia, lakini tengeneza mazingira yale ya kuweza kukutana naye. Neno linatuambia Mungu wetu ni mtakatifu na kila wakati anataka kukutana na sisi, na sisi tuwe watakatifu. Twende mbele zake tujitakase, mbele zake tujiweke tayari kumsikiliza, ili akitembea akija kwetu asije akatukuta mazingira ambayo hawezi kukaa au akatuharibu, kwa sababu mazingira yetu sio mazuri. Neno la Bwana linasema malaika wa Bwana hufanya kituo kuwatembelea wale watakatifu. Sasa tuwe watakatifu sio tu kwa sababu ya utakaso, lakini kwa sababu mioyo yetu iko tayari kupokea kile ambacho Mungu ametayarisha kwa siku yetu ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hebu tuende mbele zake tuombe, tumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kila mmoja wetu afungue kinywa chake kumwambia Mungu asante. Asante kwa nafasi hii ambayo Bwana umenipa. Asante kwamba pengine saa hizi ningebanwa kazini, bosi angeniambia nisitoke, au